Hii ni Fumo 255. Karibu katika dondoo za habari za michezo. Kama hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachoendelea huko katika mitandao ya kijamii. Kubwa ni Haji Sunday Manara aliyewahi kuwa semaji la Simba Sports Club, hatimaye akaingia Young Africans na sasa amekuwa miongoni mwa mashabiki wakubwa na wanachama wa Young Africans, huku kofia ya usemaji ikiwa kaiweka pembeni kwa sasa, na kubwa ametupa neno baada ya Simba Sports Club kutinga hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF. Hii ni baada ya Young Africans misimu miwili iliyopita kufanya hivyo, hatimaye Simba hapo jana wakafanikiwa kufanya hivyo, na sasa Haji Sunday Manara Computer ameibuka na hili, na hapa nitasema kile alichokiandika gwiji hili la soka Tanzania bila kumpa heshima yake na kwa sio poa. Ameuwezesha mpira wa Tanzania na kuhamasisha baadhi ya watu wengi ambao walikuwa hawapendi soka wakapenda soka hili la Bongo, wakiwemo wasanii. Na hapa na nukuu alichokiandika Haji Sunday Manara, anasema hivi: kwa nature ya ushabiki wetu hapa nchini ni ngumu sana kwetu kupokea uchungu huu, lakini hiyo ndiyo football. Jana kwetu, leo ni kwao, na wala sio mwisho wa dunia kwa wao kufika fainali ya kombe la Luza. Tujipange kwa Champions League ya msimu ujao na tukavuke malengo yetu. Haya ya kujinunisha ni kujitia stresi bila sababu. Wacheni watambe, na ndiyo raha ya utani wetu wa jadi. Mwisho wa kunukuu alichokiandika Haji Manara. Na hapa nitachambua baadhi ya maneno yake ili uelewe vizuri Haji Manara alichokimaanisha hapa anaposema kwamba tusijitie stresi. Maana yake ni kwamba Simba imeshafika fainali, wao walishafanikiwa kufika fainali msimu miwili iliyopita. Kwa hiyo haina haja ya kujipa stresi na mafanikio ya Simba Sports Club, waache wafike hatua hiyo, kwa sababu huo ndio utani wa jadi. Leo kwao, kesho kwetu, ama jana kwetu, leo kwao. Ndicho alichokuwa nakimaanisha Haji Sunday Manara katika posti hii. Lakini pia hapa anaposema kombe la Luza, anamaanisha alishawahi miaka kadhaa nyuma wakati akiwa huko Simba Sports Club, Haji Manara aliwahi kunukuliwa akisema kwamba kombe la shirikisho ni kombe la Luza. Kwa maana gani Luza? Kwa maana wanaoshiriki michuano hii ni wale ambao hawapo katika nafasi ya kwanza kwenye ligi za nchini kwao, kwa maana kwamba sio washindi ama sio wabingwa wa ligi za nchini kwao. Siku zote bingwa wa nchi ndiye anashiriki Champions League na mshindi wa pili ama watatu ndio anashiriki kombe la shirikisho, na ndio maana anasema hapa kombe la Luza. Na najaribu pia kukuchambulia neno lingine hapa. Haji Manara anasema hii ndiyo raha ya utani wetu wa jadi, kwa maana kwamba msimu miwili iliyopita Young Africans walifanikiwa kuingia hatua hiyo na walishangilia kweli kweli, Simba Sports Club wakisononeka, lakini safari hii ni Simba Sports Club wamefanikiwa kuingia hatua hiyo na Yanga wakisononeka. Kwa hiyo anasema hii ndio raha ya utani wa jadi, lakini pia akitoa neno ama angalizo kwamba usiwe na stress, ndio mambo ya soka yalivyo haya. Hapa nilikuwa najaribu kukuchambulia maneno haya ambayo Haji Sunday Manara amekuwa yakiyasema hapa kwenye comment yake. Kumbuka Simba Sports Club iliingia fainali ya michuano hii baada ya kumtoa Stellenbosch pale Afrika Kusini kwa sare tasa ya bila kufungana, na hii ni kutokana na matokeo walioyapata Simba visiwani Zanzibar kwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo la Jean Charles Ahoua likapelekea Simba kusonga mbele kwa aggregate ya goli 1, na mchezo huo wa marudiano pale Afrika Kusini Simba ikapata sare ambayo sasa imeivusha.
Kikubwa, watu wengi wa Simba na mashabiki wa soka nchini wanafurahi kwa sababu hawakutarajia kuyaona matokeo hayo, kwa maana ya Simba Sports Club, hasa ukizingatia mchezo wa mwisho ni wa ugenini. Soka la Afrika linajulikana ngonjera zake na vitimbwi nje ya uwanja, lakini hongera kwa mwamuzi ambaye amesimamia sheria 17 za soka na VAR ikafanya kazi vilivyo, maana magoli mawili yalikataliwa ya Stellenbosch huku Simba ikikataliwa goli moja la penalti. Lakini kitu kingine ni kwamba Simba anaenda kukutana sasa na RS Berkane, timu ambayo inaonekana ngumu kwelikweli, ikiwa nyumbani inashusha kipigo kizito, siku zote inakuwa inapiga kwa idadi kubwa ya magoli, na tunaona katika mchezo wao dhidi ya CS Constantine waliwachapa magoli 4 na hapo jana CS Constantine wakawa na mlima mrefu kwelikweli. Hivyo Simba kwenda kuanzia ugenini ni fursa kwao, kwa maana wanamalizia nyumbani, lakini lazima waende kwa tahadhari kubwa kutokana na RS Berkane ni timu ambayo imekuwa na matokeo mazuri nyumbani kwao. Kwa hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kwa Simba Sports Club kupata ubingwa msimu huu, na hii iendapo pia kama uwanja wa Benjamin Mkapa utaruhusiwa kuchezeka mchezo huo wa fainali. Tunafahamu Simba katika uwanja wa Mkapa kwao ni machinjio, wanasema hakuna timu inayokuja katika uwanja huo na ikapata matokeo, na hivyo nadhani kwa matokeo hayo basi inawezekana kabisa Simba Sports Club kupata matokeo ya ushindi na kuondoka na kombe hilo. Hii itakuwa ni kwa mara kwanza baada ya miaka mingi kwelikweli kupita na hatimaye timu za Tanzania kufanya vizuri. Lakini kingine ni kwamba Simba imevuka kwenye vikwazo vingi na hivyo imeingia kwenye top 4 ya renki ya vilabu barani Afrika, na hivyo tutaishuhudia ikiwa Katari pale katika michuano ya Super Cup, na miongoni mwa timu kutoka ukanda wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara ni Simba na Afrika Kusini ni Mamelodi. Ni timu mbili tu kutoka ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara ambazo ndio timu bora na hivyo zitashiriki michuano hiyo. Tuishuhudie Simba Sports Club dhidi ya Barcelona, Real Madrid huko Manchester United ikimenyana hapo mwakani. Hii ni Fumo 255. Kama huja subscribe fanya hivyo ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii. Na saa 12 jioni Simba Sports Club watatua katika uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Airport pale, ambapo sisi kama waandishi wa habari tutajitokeza kwa wingi na baadhi ya mashabiki wa soka na wanachama wa Simba watajitokeza kwa wingi kwenda kuipokea timu hiyo ikishuka uwanjani. Yenyewe hahitaji mapokezi makubwa kwa sababu wanasema haijaisha mpaka ishe. Kwa hiyo hawataki kuiandaa sherehe mapema wakati wanaona wana kibarua kizito. Tarehe 17 mwezi Mei, kwa maana mwezi ujao, mwezi wa 5, Simba itaanzia RS Berkane pale Morocco dhidi ya RS Berkane, mchezo wa kwanza. Lakini tarehe 25 mwezi Mei Simba itamaliza fainali yake hapa nyumbani dhidi ya RS Berkane, na huenda ikapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kumbuka Young Africans ilicheza tarehe 27 mwezi Mei, siku mbili tu tofauti na Simba. Simba tarehe 25. Manabii kwa maana ya viongozi wa dini hasa wa Kikristo waliitabiria Simba tangu mwaka jana kwamba itafanya vizuri na itafika hatua hiyo ya fainali, na kweli kilichotabiriwa kimefanikiwa. Simba imefika hatua hiyo, na hivyo basi huenda tukaishuhudia Simba ikiondoka na ubingwa huo. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko mitandaoni.